Si mwanadamu adanganye, na wala yeye akai kama nini, kama mtu ya kwamba anaweza agairi alichosema. Akamwambia Mungu amebariki na hakuna mwanadamu anaweza pangua. Bwana asifiwe. Kile nataka ushike ni hii ya kwamba every word that God has released in our lives inatimilika. Asante, tunaweza keti. Mungu awabariki sana. Napenda niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Bwana kwa neema na kibali. Nashukuru pia kwa sababu ya kupata nafasi ya kuwa mahali hapa. Kwa sababu labda ya wageni, jina langu ni hilo, mimi ni mwenyeji tu ni wa hapa, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Amen. Pamoja na hayo, usisalimie mtu mwambie Happy New Year, maana wengine hatujaonana na wao mwaka huu. Mwambie hiyo ni ya pastor. Na nashukuru kwa sababu ya hilo, na ni vema. Nashukuru pia kwa sababu ya mchungaji msimamizi, kwa sababu ya mahali ambapo ametupeleka tukiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Kagoto pia ninaamini amewapeleka mbali sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu, maana ni mtu wa Mungu wa baraka. Amen. Nami pia nashukuru, simpokea salamu za mke wangu. Zipokeeni msisahau, maana ni vema. Na nashukuru kwa sababu ya kipindi hiki nataka kuleta neno la Mungu, lakini kuna wimbo ambao unaimba ndani yangu, ni wimbo wa tenzi. I hope hamjachoka, mtanisaidia kuimba wimbo huu, mnaweza simama. Ni ule wanakwaya wameimba kwa kanda yao. Ukubali neno lake Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani.
Maana haja yetu ni wewe adhuhuri hii na mchana huu wa leo. E Bwana, njoo utuhudumie kama upendavyo, mioyo yetu i mbele zako. Kwa jina la Yesu tuomba tukishukuru na kuamini. Amen. Unaweza keti unapomshangilia Bwana kwa makofi. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Nataka ufungue nami kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1, the book of Deuteronomy chapter 1. Nina mistari michache sana nayotaka kusoma, mstari wa 6 twende mpaka mstari wa 8. Maandiko inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mmekaa katika mlima huu vya kutosha. Verse 7. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na ya hapo, katika hiyo Araba na katika nchi ya vilima vilima, na huko Shefala na Negebu na puani puani nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Verse 8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Amen. Neno hili tunalifahamu sana, tunalielewa kabisa, na nataka kuleta tu ujumbe mwepesi kwa dakika zile ambazo Bwana ametupa, na nataka kunena habari ya break the camp, vunja kambi. Bwana Yesu asifiwe. Ya breaking the camp or break the camp. Maneno haya ni Mungu anazungumza na Israeli na anazungumza na wao baada ya kuwa wamekaa muda kwa muda katika mlima ambao uliitwa Horebu. Na ninataka tuangalie kidogo maandiko na tuangalie pamoja. Mungu anapoita Israeli anawatoa katika Misri. Nashukuru kwa sababu ya kiongozi wa ibada ni kama alituanzia mahali. Kasoma katika kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 23, mahali ambapo maandiko inasema Mungu ananena na Musa, anamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, ninataka kuwatoa katika nchi ya Misri niwapeleke katika nchi ambayo ni ya ahadi, maana kuna mahali ninawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. So mind ya Mungu, mawazo ya Mungu ndani yake, alikuwa anatoa watu ambao watapeleka, na kisha wapeleka awaridhishe nchi ambayo ilikuwa ya ahadi. Ni vizuri kuelewa ya kwamba kila chochote ambacho Mungu anaahidi, kila ahadi ambayo Mungu anaachilia, yeye hufuatilia, yeye hutimiza. Haahidi asichotenda, hasemi neno asilolifanya. Whatever God speaks, yeye anafuatilia mpaka ifike. Si katika kitabu cha Zaburi, kiangalia Zaburi hapo maandiko yanasema na Mungu amesimama nyuma ya neno lake ili ya kwamba aje alitimilize kwetu. So Mungu akiachilia neno na akiachilia ahadi, huwa anaachilia kwamba kile ambacho nimeachilia lazima kifike mahali ninakotaka, na haijalishi muda, haijalishi wakati, na haijalishi ni wakati gani, haijalishi the seasons zile ambazo ziko, lakini Mungu akishaachilia kile ameachilia, haijalishi kama kuna pingamizi zilizoko, lazima kile ambacho ameachilia kitimie katika maisha yetu, maana ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tushirikiane pamoja, ushike hivi ya kwamba chochote ambacho Mungu amenena pia na maisha yako, hata kama ni kuanza naanza kuhubiri, ni vizuri kuelewa aliyenena, aliyeahidi ni mwaminifu. Wakati mmoja, unakumbuka wakati Israeli wanapotoka wakaenda wakapigana vita, kukawa na historia ya kwamba Israeli wamefanya mambo makubwa, na katika ule mji waliopitia walimaliza ule mji ukaisha, maana Mungu alikuwa pamoja na wao. Mtu mmoja aliitwa Baraki, alikuwa mfalme, akasikia vile Israeli wamefanya, Akatumana kwa mtu aliyeitwa Balaamu, akamwambia Balaamu, nimesikia hawa watu vile walivyo, siwezani na wao, zile nguvu wako nazo, mambo yale wamefanya kule ambako wamepita, mambo yale wamekuwa wakifanya ni makubwa sana. Akamwambia sasa, njoo unilaanie hawa watu, maana ukiwalaani mimi nitawezana na wao. Na Balaki akauliza, nilikuita kwa sababu gani? Why did I call you? Kwa nini nilikuita? Na kwa nini nilikuambia uje hapa? Na mimi nimetengeneza madhabahu, nimeinua yako saba, na badala ya wewe kulaani hawa watu unaachilia baraka. Yaani unasema tu Israeli wafanikiwe, wainuliwe. Ni nani anaweza Israeli? Ni nani anaweza pigana na Israeli? Wameinuliwa, wamebarikiwa, hawawezi laanika. Yaani akamuuliza, kwani ulikuja kufanya kazi gani? Balaamu akamwambia, Mungu si mwanadamu adanganye, na wala yeye akai kama nini, kama mtu ya kwamba anaweza agairi alichosema. Akamwambia Mungu amebariki na hakuna mwanadamu anaweza tangua. Bwana asifiwe. Kile nataka ushike ni hii ya kwamba every word that God has released in our lives inatimilika. Mungu haangoji tu hivyo bure, hatoagi tu ahadi kwa sababu anataka kutoa ahadi. By the way, Mungu akiachilia kile anaachilia, he knows kile ambacho anachoachilia na anajua ni nini anachotaka kufanya katika maisha yetu. So akaita Israeli akawakomboa, akawatoa katika nchi ya Misri, mahali tulisomewa, with the aim ya kwamba hao watu ninataka waende immediately na wamiliki nchi ambayo niliwaahidia baba zao Abrahamu, Isaka na Yakobo, ya kwamba watamiliki. Na wakaanza safari ya kumiliki na wakatoka na Mungu. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, maana wana Mungu, maandiko yanasema akatengeneza njia, kukawa na njia, wakapita, wakavuka ng'ambo ile nyingine, wakachukua zile vyombo, wakasifu Mungu, maana kuna mahali Mungu amewavusha na Mungu amewapitisha katika bahari, jambo ambalo halijawahi onekana. For the first time katika bahari kumekuwa na nchi kavu na ukuta wa maji ambao haujawahi onekana. Wakavuka. Why? Kwa sababu anataka kuwapeleka to a promised land. His purpose ni kwamba wamiliki nchi, na hakutaka mtu hata mmoja asimiliki kile ambacho alichoachilia ikiwa miliki yao. It was their possession, a land of promise. Bwana Yesu asifiwe. Na so God was with Israel, na akatoka na wao akawaongoza, akawaelekeza. Maandiko inasema unaposoma kwenye kitabu cha Isaiah 48, I think somewhere there, maandiko inasema na alipowaongoza hawakukosa chakula wala hawakuona kiu, kwa sababu aliwapa maji, aliwapa chakula. Hivi kwa miaka ile walioishi, maandiko inasema hata viatu vyao na nguo zao hazikuraruka, kwa sababu he had a purpose. He was taking them to a somewhere, it mahali ambapo kulikuwa a land of promise. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimia mtu mwambie kuna nchi ya ahadi. There is a land of promise. Na the aim of God ni kwamba every one of us tumiliki na tuingie katika nchi zetu za ahadi, mahali anakotaka tumiliki, kile anachotaka tujitwalie tayari ameandaa. Na niseme hivi, unajua Mungu anapoachilia mambo huwa anaachilia in the spiritual realm, na yakiwa katika ulimwengu wa kiroho yanangoja manifestation katika ulimwengu wa kawaida kwa ile wakati ambao ni wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo he begins to prepare us, he begins to take us a journey, ya kwamba katika ile safari anayotupeleka anatuandaa ya kwamba when a time of possessing inapofika, we are ready to possess, we shall be able to maintain the possession that he has released in our lives. Bwana Yesu asifiwe. So there is that process ambao Mungu anatubeba kwayo, anatuelekeza, anatuongoza. So Israeli were in the process, wako kwa ile njia na wanaelekezwa waende wakamiliki kile ambacho Mungu alitaka wamiliki. So he released the favor, he released his guidance, his protection, his direction, his guidance Juu yao. Maandiko inasema usiku akawaongoza kwa moto, mchana wingu likawaongoza, maana alitaka wamiliki kile kilichokuwa chao, ahadi aliyokuwa ameiachilia. Bwana Yesu asifiwe. So walipokuwa katika njia wakitembea na wakienda, wakafika mahali, na maandiko inasema wakafika katika mlima wa Horebu. Na walipofika katika mlima wa Horebu, their mission ikawa ni delayed, na it was delayed for 40 years. Maana maandiko nasema wakazunguka mlima Horebu kwa miaka 40. Ni kumaanisha kile ambacho wangemiliki it was about 40 days, lakini badala ya kumiliki in 40 days wakazunguka mlima Horebu miaka 40. Kuna watu hata leo hii, as I preach this word, kuna watu wako katika Horebu, they are there, wamezunguka. Wengine ndio wameanza kuzunguka, wengine wamekaa hapo miaka 20, wengine wamekaa miaka 5, bado wanazunguka katika Horebu. Na si purpose ya Mungu, haikuwa purpose ya Mungu ukae Horebu. Ninataka kusema hata hivi ya kwamba it was not the purpose of God Israeli wazunguke Horebu. It was not the purpose of God. It was not in the plan of God ya kwamba Israeli wazunguke Horebu. It was not in the plan of God. Hata alipokuwa akiwatoa katika ile mipangilio yake, hakuna mahali alisema mtakapotoka mtafika mahali mlima unaitwa Horebu, na mkifika Horebu mtazunguka miaka 40. Hakuna mahali in the history Mungu anazungumza habari ya wao kuzunguka Horebu, bali ananena kwamba nikishawatoa ninawapeleka katika nchi ya ahadi. I'm taking you to a promised land. Tuingie to our promised land. Maandiko yanasema mahali tumesoma, akazungumza na Musa alipopanda mlimani, alipoenda akutane na Mungu. Mungu anamwambia sasa, sikiza Musa, nikuambie, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. The time that you have been in this mountain, it is enough. It is your time to move on. Anamwambia break the camp and begin to go to the land of promise, because a time of possessing, a time of inheriting has come. Niseme hivi, kuna mambo ambayo yanafanya sisi watu wa Mungu tuzunguke mahali pamoja bila kusonga. Na nataka leo hii tujifunze kidogo na habari ya Israeli. Mbona walikaa kwa mlima Horebu? Why walidelay kwa mlima Horebu for the 40 years? Yet it was only 40 days waingie katika nchi ya milki yao. Why? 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 Ni vizuri kujiuliza. Maana it was not the plan of God. Some things ambazo tunapitia katika maisha yetu, it is not the purpose of God ingine tupitie. We cause the maana tunasababisha mambo yale ya kuja katika maisha yetu, kuwe na some stagnation katika maisha yetu kwa sababu yetu sisi wenyewe, lakini si mpango wa Mungu. Na tunaweza jipata tuko mahali kwa sababu we caused, sisi tulisababisha. Na Israeli wazunguke mlima wa Horebu miaka 40, wao ndio wenye kusababisha, wao ndio shida, ndio wao walifanya wazunguke miaka 40 badala ya kuingia na kupossess kile ambacho Mungu alitaka wapossess. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu moja ambayo ilikuwa shida kubwa kwao. Shida kubwa number one ilikuwa ni mindset. It was their mindset. Sijui kama hii itatumia, it is applicable, lakini inaweza sema in their mind they were Egypt oriented. Yani mawazo yao yalijaa Misri. Is a mindset. Walipokaribia kumiliki Nchi ya ahadi. Maandiko inasema Musa akachagua watu 12, akawaambia nendeni mkapeleleze nchi, muangalie hii nchi iko namna gani. Wakaenda, na maandiko inasema within 40 days wakaenda na wakarudi. Na waliporudi na zile ripoti walizorudi nazo, wale 10, sielezi sana maana hiyo unaelewa. Wale 10 wakaleta zile ripoti walizoleta, na wale wawili walikuwa tofauti. Nataka uangalie tu hapa. Unaposoma kwenye kitabu cha Numbers chapter 14 verse 1, teremke kidogo. Numbers chapter 14 and verse 1, maandiko inasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, wakatoka machozi usiku ule, mimi walilia usiku mzima. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, angalia watu ambao wamebakisha siku 40 peke yake wamiliki miliki yao, wanasema ingekuwa heri tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Endelea mstari huo mwingine. Nasema mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Shida kubwa ilikuwa ni hii. Mungu amekomboa watu, anawapeleka kwa nchi ya ahadi, amewaandalia mahali, lakini mawazo yao na mioyo yao bado iko Misri. Kila shida wanayoona, mawazo yao yanapiga Misri. Jambo la kwanza, angalia walipotolewa Misri wakafika katika bahari ya Shamu. Walipoona hakuna njia, wakakuta Musa wakamuuliza, Misri kulikosa makaburi, si ungeacha tukufe Misri? Mungu ametoa watu, ameandaa nchi ya ahadi, lakini mawazo yao na mioyo yao haiko tayari kuingia mahali ambapo Mungu anawapeleka. Umisri ulijaa mawazo na mioyo. Wakavuka hapo, Mungu akawapa chakula cha malaika, maana aliwanyeshea mvua ya mana. Ndio maandiko yanasema wakala chakula cha malaika. Wakafika mahali wakaambia Musa, tumechoka na kukula hii mana, afadhali Misri mahali tulikaa tukizunguka nyungu za nini za nyama, tulizunguka nyungu za nyama tukikula na malenge ya kule Misri. Tolia bonde no kana malenge ma Misri, bado nakumbuka malenge ya Misri. Maana kuna kitu, wacha nikwambie, kuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya kama kufungwa mawazo. Maana hata kama Mungu anafungua njia, ndiyo njia inaonekana kuna njia, ndiyo kuna ahadi, ndiyo kuna mambo mazuri, lakini mawazo yamefungwa. Hata baada ya kuona kuna nchi nzuri mbele yao, wanasema hapana, oh hapana, afadhali kule Misri. Na wanasema, ukisoma hapo chini wanasema tutafute mtu Musa mwingine aturudishe. Wanasahau kule wametoka. Imagine mundu wimena thina meciria. Wanasahau ndio wafike hapo mahali wamefika. Ile vita Mungu amepigana kwao ni ngapi? Amewavusha kwa mito mingapi? Amewapigania kiasi gani? Ile maji walikosa kwenye hiyo jangwa, nani aliwapatia? Wanasahau hapana, wanasema afadhali Misri na tutafute mtu aturudishe Misri, kwa sababu there is a promised land, Hivi mtu wa Mungu, kuna mambo Mungu anataka aachilie juu ya maisha yako, na ahadi zile ambazo Mungu ameweka juu ya maisha yako na mambo yale Mungu ameweka katika maisha yako ni hakika na ni kweli, maana Mungu hadanganyi na hasemi kitu ambacho hatimizi. Kile anachosema anatimiza. Lakini kuna watu maana kwa sababu ile shida wamekula maishani, ile mahali wametoka leo hii, hata Mungu akinena namna gani ndwĩtĩkagia meciria maku makwĩraga macio nĩ maang'ania. I'm not among acio, siko kati ya hao wanaonenewa. Mara ngapi Mungu ananena na umejitoa, umejiondoa, na hapo naweza kukubalika, nasema ai, nie kwetu vile tumekaa. Siku na mtu alikutwa aliitwa Gideon, alipokutwa anaambiwa mtu shujaa. Anauliza mimi shujaa namna gani na alikuwa wapi? Nasema wewe unaona wewe ulikuwa wapi? Angalia ile shida tuko nayo. Alafu anamwambia hapana. Mimi kwetu ndio ule mtu mdogo kabisa, mimi ndio kitinda mimba kwetu. Na jambo la pili, jamii yetu ndio ile ya mwisho, jamii ya Benjamin. I'm the last. Mungu anamwambia hapana. You are able, wewe unaweza kukomboa Israeli. Kuna watu jamii zenu zina shida kwa sababu wewe ulijidharau. Mungu alitaka ukue a savior in your family, lakini alipokuachilia kile alichoachilia ndani yako umejidunisha kwa sababu ya vile mpaka wengine. Unajua kuna watu mpaka kwa jamii zenu tondu ndũrĩ kĩndũ ũroragwo ũguo tondu arĩa angĩ mena wewe unakaa ni kama na you are the savior of that family. Unajiangalia, Mungu amekuchagua katika jamii yenu, anataka abadilishe jamii yenu, anataka akomboe jamii yenu, anataka apeleke watu wenu mahali, lakini wewe unajiangalia unajiuliza ndio leo. Nikuambie hivi, hakuna mtu Mungu hawezi tumia, na hakuna maisha Mungu hawezi badilisha, na hakuna hali Mungu hawezi badilisha. Hiyo mawazo umekuwa nayo ya kujidharau, kujiona mtu bure, kujiona huwezi. Unajua kuna watu mpaka akienda mahali afunguliwe geti, unauliza, anaangalia nyuma kwanza. Kuna mtu mwingine hemo ndo thutha, anasema ni mimi unafungulia? Anaambia ingia, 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 ingia. Anasema mimi. Anaambia ni wewe, naambia ingia. Anasema mimi bado nauliza mimi. Kwa sababu haamini ninaweza funguliwa geti kweli. Amejidharau, mawazo yake imemuonesha ni bure, amejidunisha mpaka maisha yake haiwezekani afanye mambo. Mungu ananena na kuinua na uliza Ngai no ambararia yake no nie mimi naweza inuliwa, naweza inuliwa, ninaweza tembelewa. Nani alikuambia hauwezi badilisha mambo? Nani alikuambia huwezi tumiwa na Mungu? Nani alikuambia Mungu hawezi kukudhaminia mambo makubwa? Ni nani alisema Mungu hawezi kukutajirisha? Ni nani alisema wewe ũgũtũra wĩ wa ibarũa? Atĩ kũrĩa kwĩna ibarũa waigua gwĩka wĩra ũkauga wewe wa ibarũa. Yaani wewe tu kazi yako ni vibarua. Unaulizaga ibarũa ciĩkũ ciathira na gũkũ ngũthiĩ nakũ? Ndũngĩtĩkia Ngai no agũcenjia kũruta kwa ibarũa. Uende mahali pengine. Mawazo imekufunga kwa vibarua. Kila wakati ni vibarua. Unaenda unatafuta ikikosa ya kufua nguo, unasema ndani kiaga kwa nguo, jana kia mũgũnda. Ikikosa ya shamba unauliza, handũ hena handũ hangĩthiĩ kũ? Ingĩthiĩ ndute kĩbarũa. Kaĩ Ngai atangĩcenjia mũtũrĩre waku? Anaweza badilisha toka kwa hiyo mawazo in the mighty name of Jesus. Unaweza pelekwa mahali na Mungu. Na mwaka huu wa 2025 nikutangazie, maana mwaka ni mpya, ya kwamba Mungu atakupeleka mahali, Mungu atakuinua viwango, atakuingiza mahali hujawahi ingia, utajitwalia mambo makubwa. Acha kujidharau, tengeneza mawazo yako kuanzia sasa. Uwe umejiandaa kumiliki miliki ya Mungu, uwe uko tayari kuingia kwenye hatima yako in the mighty name of Jesus. Abadilishe mawazo yako, geithia mũndũ mwĩre Ngai arogũcenjia meciria. Unajua kuna watu wamekaa kwa shida na katikati ya shida makarerwo na thĩna, makahika na thĩna, magaikara na thĩna, makarera ciana na thĩna, nginya maigua kũndũ kũrerwo maũndũ mega makauga macio ti maitũ, ile shida tumekula, nginya waigua no ĩrĩrwo kĩrathimo kuga hapana, hapana. Na kuna kitu nitasema tu leo hii, na nataka utoke mahali ambapo umejiingiza kwa maisha yako. Kuna watu mpaka kufanya mambo maishani hata kwa Mungu ni ngumu. Eh?
Mtu anahesabu shida yake ndio wa mathĩna. Auga 200 kuria 200 mekuma kũ? Njũrie kĩũria kĩritũ mũno. Niulize swali ngumu na ti kwaria ndĩraria ũru tondũ nĩwe wĩheaga. Niulize tu swali. Ni wewe huwa unajipata hiyo ambayo uko nayo. Na kama alikupea hiyo 200 ambayo ulikuwa umekosa, 1000 ndio atashindwa kukupea. Na kama alikupea 1000, 10,000 nĩcio angĩremwo gũkũhe. Mbona basi unajidunisha? Umekaa mpaka umejitengenezea kakampi, unazunguka hapo, hautokaki hapo. Wale wengine wakisonga mbele unasema ithuĩ nĩguo twanĩrĩirio, gũkũ nĩguo tũhana, tũtũre tũthungũkaga ũguo na mathĩna. Yaani tuishi tu tunazunguka na hiyo mashida na hiyo matabu. Ukisikia kuna watu wanajaza roho unasema hawa ni wa watu wengine. Hii kanisa kwa wale wanajaza roho ni wale. Sisi tuliwe Mungu alitusahau kitambo. Unajua kuna watu unaenda kuombea mpaka anasema hapana. Wanakaa kama ule mtu mwenye alikaa kwa ile kisima ya Beli, ilitwa Bethsaida. Akikaa hapo anauliza wewe unataka kupona? Anasema mimi nimekaa hapa miaka 38. Kila wakati malaika akikuja hapa anategemea, anauliza mimi sijauliza umekaa hapa miaka ngapi? Sijauliza shida yako ni nini? Nimekuuliza unataka kupona. Anasema hapana, hata siku ile nilikuja. Yaani Yesu akaona huyu mtu tutang'ang'ana naye bure, anamwambia amka wewe, chukua godoro yako enda. Maana hata nikitaka kuweka ile point nataka uweke ndani yako, hauwezi shika. Labda nikikwambia ubebe godoro uende nayo, maybe you will understand what I'm saying. Hiyo kuna watu wako hivyo. Haya. Kuna watu mpaka Mungu anauliza, unataka nifanye nini? Kuna wakati Mungu aliniuliza swali wakati mwingine juu ya mtu mmoja. Niruhusu tu niseme hiyo. Yaani Mungu ameajibiza, nasema nini tulete na nini mimi nimeishi na shida. Hii magonjwa imenisumbua. Mungu ananiuliza, wewe muulize huyu mtu, muulize. Muulize mimi nimempeleka lesson ngapi, nimemfunza ngapi? Muulize nimemfunza ngapi? Ni mifano ngapi nimemletea? Mara ngapi nimemuongelesha? Mara ngapi nimemnenea? Mungu akaniuliza atamuulia ile ndajike yake makirie woguo. Anataka nifanye nini zaidi? Anataka nifanye nini zaidi ya vile nimefanya? Nimejaribu njia zote, nimuoneshe yeye ni mimi anaishi kwa sababu mimi nataka aishi. Amekaa vile amekaa kwa sababu nataka akae vile amekaa. Muulize mara ngapi? Muulize mara ngapi nimemuonesha mifano, nimempeleka mahali ka safari, nimemnenea. Muulize mara ngapi? Kuna watu wengine mpaka Mungu anauliza, huyu mtu kumweka aje? Yaani anaachilia mpaka anauliza, nitafanya nini? Hata akifungua mlango nasema Bwana nititaha. Mundu akatuweka mashangi neti mashangi. Sijui kama umeelewa hii. Ile mashangi, unaona ile mashangi inakaa. Mtu anakaa yeye si mashangi lakini anakaa mashangi. Kwa sababu ile mambo yote inafunguka kwake, anaona ni kama sarakasi. Haelewaki, yani mawazo ilimfunga mahali. Ikifunguka anasema hapana, anatoroka. Mlango ifunguke pande hii, anasema si kama hivyo Mungu na hata siku nimengoja hivyo. Inakuta maisha. Mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu ashughulikie mawazo yako, yabadilike kuanzia sasa. Uweze kuona mahali Mungu anakupeleka, uweze kuona kile Mungu anataka kuachilia juu ya maisha yako, uone umbali ule Mungu anataka kupeleka. Toka kwa hiyo kambi ya mawazo in the name of Jesus. Inua mkono wako, sema ninaondoka. Horebu wameishi kuzunguka hapo, hakuna kitu kizuri wanaonaga, hakuna mambo mazuri yanaonaga. Mungu akinena ni bure, asinene ni bure, afanye asifanye ni bure, yaani yuko hapo tu. Na kwa ile rĩtwa rĩa Yesu ume hapo, lazima utoke. Salimia mtu mwambie lazima utoke. Niliangalia kaatu kwingine mahali nasema hata kama una kitu fikra ikamilionea. Hata ukiangalia kwa baki yako inasoma negative. Hakuna kitu iko ka negative fulani pale ya two coins. But think like a millionaire even when you don't have anything. It is an issue of mindset. Ukitembea kwa barabara wacha kukaa kama mtu. Ni kuri andu mathiaga bara nginya ũkamaiguĩra tha. Tondũ marathiĩ nginya bara meiguĩrĩire tha. Nginya marakanyanga ta thĩ ĩngĩka atĩa? Ĩngĩatũka imamerie. Yaani wathire mpaka wanakanya mathiĩ macemete. Ndũkanyange wega gũtirĩ thĩ ĩngĩatũka. Hakuna. Kanyaga vizuri uko na Mungu. Kanyaga vizuri. Toka kwa hiyo mawazo. Kanyaga vizuri. Ona wewe ihorie wewe na Ngai. Si uko na Mungu. Kwani ni Mungu uko naye anakaa namna gani? Yaani mpaka wewe unakaa unahurumiwa kila mahali, kila handu ukanyaga usemete.
Mpaka watu wanakuhurumia wani kondo ugekuja gakonde ni kinya kwa mundu uria nikikira kuthinia. Mpaka unatangaza shida yako na hakuna mtu anajua uko na shida. Unaitangaza mpaka kwa vile unatembea, vile unaongea, vile unafanya mambo, mpaka uso yako inakaa siku yote uko na uoga. Toka hapo in the mighty name of Jesus. You have to possess. Lazima umiliki miliki yako kwa jina la Yesu. Namba 2 ambayo iliwafanya wakae pale, it is a rebellious spirit. Moyo wa kufanya nini? Wa uasi. Asante. Baada ya rebellious spirit, walikuwa na moyo ilikuwa ina uasi mwingi. Hawakuwa wanataka kusikia vile Mungu anasema. If you read the book of Numbers, sio niwaambie, today tunasoma habari na kile kinatuelekeza ni habari ya hawa wana wa Israeli. If you read in the book of Numbers chapter 14 verse 7 and 9. Hapo maandiko inasema hivi, 14 verse 7 and 9 inasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakanena wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Aha, twende hiyo ingine. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiogope. Acha nikwambie hivi. Na mimi husema hivi sana, Mungu ni mkuu sana, lakini hajisukumulii kwa mtu kaide atindikagereria kwa mundu. Anakuachilia an option, you make a decision. Hata milango ikifunguliwa ya wewe upossess kile ambacho Mungu anataka upossess, it is up to you. You make a decision, either ukubali au ufanye nini? Katae. Na kuna watu wanakataana na Mungu sana, na roho wa uasi ni kutosikia sauti ya Mungu. Whenever you refuse to hear the voice of God, you become rebellious. Na Mungu hunenea mtu kwa njia nyingi. Anaweza pitia neno, anaweza pitia kwa sauti, na manabii ameinua wanatumia sauti. Anaweza nenea moyo wako, anaweza nenea dhamiri yako. Njia hizi zote Mungu anaweza nena na wewe. Na kile ambacho anatarajia kutoka kwako ni usiwe muasi, lakini usikie sauti ya Bwana inaponena na wewe. Wakati aliponenea mtu aliyeitwa Sauli, na Sauli aliponenewa na Mungu akapewa amri aende amalize Waamaleki. Aliporudi akaenda akachagua kondoo walionona, ng'ombe walionona, kisha baadaye akarudi nao. Alipokuja akakutana na mtu aliyeitwa Samueli, akainama kifudifudi akasema, mtumishi wa Mungu, uishi milele. Nimetimiza kazi niliyopewa na Bwana nikaifanye. Samueli anauliza, hiyo makelele ninasikia ya kondoo na mbuzi na ng'ombe inatoka wapi? Sauli anasema, nilienda mahali pale nikaona kondoo walionona, nikaona ng'ombe walionona, nikasema nije niletee Mungu, nitolee Mungu dhabihu. Niulize swali, Mungu aliponenea mtu aliyeitwa Sauli akamaliza Waamaleki, ndamenyaga no arutirwo igongona. Hakujua alipotumana kuna ng'ombe wamenona, hakujua kuna mbuzi wamenona. Ni kama uchawi.
Kamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu ya kufanya nini? Nikwambie hivi leo hii Ngai ndahakagwo, na hakuna mtu ambaye anaweza mpa Mungu hongo. If God has spoken to you, do what God has spoken to you. If God has directed you, do as the Lord has said in your life. Nikwambie hivi, katika haya maisha ya wokovu haina shortcut. Na kama unataka kusonga mbele, maana kuna watu wamekuwa stagnant maisha yao ya kiroho, wamezunguka mwaka nenda mwaka rudi, hawaondokani mahali walikuwa. Ushuhuda waliotoa miaka 20 mpaka sasa wanatoa. Hata ukiwa mahali huko unaweza kariri ushuhuda aliyotoa miaka 20, na baada ya miaka 20 anatoa the same testimony aliyokutolea wakati ule, maana amekuwa stagnant because of the spirit of rebellion. If you want to progress, if you want to go further, na upossess kile Mungu anataka upossess, jitayarishe kuondoka kwa uasi, uingie katika kutii sauti ya Mungu kwa jina la Yesu. So upokee neema ya kutii sauti ya Mungu in the mighty name of Jesus. Number 3, mimi naona saa zangu zimeisha. Kile ambacho kinafanya mtu azunguke katika mlima unaitwa Horebu katika maisha yake, it is the heart of unbelief, moyo wa kutoamini, the spirit of unbelief. Unajua, for us to please God, ndio tupendeze Mungu. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waibrania, nini kupitia tu hiyo ni sawa, 11 mstari wa 6. Nisome tu na tu nimeitaja. Nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Mwandishi wa Waibrania anasema, na pasipo imani ni ngumu sana kumpendeza Mungu. So when having a heart of unbelief, unapokuwa na moto moyo wa kutoamini, wewe na Mungu mwajagia kuranwo na ile njia ambayo mlipelekana na Mungu, you begin to divert. Nisome katika kitabu cha hiyo tuiwekee, maana nisome kidogo nimalize, maana muda umeisha pia. Katika kitabu hiki ambacho ni cha Numbers 14 verse 10 and 12. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11 anasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hadi lini? Wasiniamini hadi lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Angalia, Mungu anauliza swali, anauliza hawa watu, je, hawa watu watanidharau mpaka lini? Hawa watakaa bila kuniamini mpaka lini? Hata baada ya kufanya ishara hizi zote bado hawajaniamini. Nikwambie hivi, mtu wa Mungu, kutoamini kunafanya mtu wa Mungu azunguke mlima wa Horebu, akae mahali pamoja maishani. Roho wa delay afanye kazi, roho wa stagnation afanye kazi, kwa sababu Haamini hata kile ambacho Mungu anaachilia kinawezekana. The spirit of unbelief. Mungu anauliza mpaka lini? Akasema, ukisoma hapo pengine sisomi. Akasema hivi, maandiko yanasema, Mungu akasema hawa watu walikuwa na waende kwa safari ya miaka ya siku 40 waingie katika nchi ya ahadi, lakini kwa sababu wamekosa kuniamini, akasema hivi, nitafanya hivi, kila siku moja nitaifanya iwe mwaka moja, na hii miaka ambao walikuwa waingie siku 40, walikuwa wachukue siku 40, nitaifanya iwe 40 years, wote wazunguke, waishe, wakufe kabla hawajamiliki ile nchi ambayo niliwaahidia, watoto wao ndio watakao miliki. I'm here to tell you, man and woman of God, ya kwamba you can possess. You have the ability to possess what God has set before you. Una uwezo wa kumiliki kile Bwana ameachilia juu ya maisha yako. Una uwezo wa kumiliki baraka yako. Una uwezo wa kumiliki utajiri wako, nguvu za kiroho, vipawa vya kiroho, maisha mapya ya kiroho. Wewe amini Mungu ako tayari kuachilia. He is ready to release it in your life. Yes, you can possess it. Salimia mtu ama mpe mtu high five, mwambie unaweza miliki. Hiyo unayotamani si ngumu, unaweza miliki. Hicho unachohitaji si ngumu, unaweza miliki. Amini Mungu, unaweza, unaweza. It is possible. It is possible. You can possess it. You can have it. Hiyo ugonjwa imekusumbua for a long time, unahitaji uponyaji. Yes, it is possible. Unaweza pona. Hiyo shida imekukalia for a long time, nikuambie ndio inawezekana. It is possible. God is able to do it unto you. He is able to release it. He is ready. Even he is much ready. Ako tayari kuachilia juu yako. You know, Mungu anapoachilia, niliwaambia, He releases in the spiritual realm. Your faith now pulls it from the spiritual realm, inaileta into the reality. It is your faith that brings it to reality. Niseme hivi ndio nielewe. Kati ya wewe kupokea na kumiliki hicho kitu katika ulimwengu wa asili, kile kinachokuwa katikati ya wewe na kile Mungu ameachilia ni imani. Imani inaingia katika ulimwengu wa kiroho, inaanza kubeba zile vitu ambavyo Mungu anavyotaka kuachilia, inazileta katika maisha yako. Unaanza kuposesa mambo yale Mungu anataka upokee, na unaanza kumiliki kwa sababu una imani katika Mungu, in the mighty name of Jesus. Ninaamini leo hii kuna kambi tunavunja. Kuna kambi ambazo tumezunguka for a long time, tunazivunja leo kwa jina la Yesu. Kuna hali ambazo zimetusumbua, zilisumbua wazazi wetu, zimetusumbua na sisi, tunasema hazitatusumbua tena. Hizo kambi tunaondoka kwa imani, tunaondoka kwa imani, tunavunja kwa imani, tunabomoa. It is our time to move on to our possession in the mighty name of Jesus. Napendezwa na mtu mmoja kwenye Biblia. Huyu mama alitokwa na damu miaka 12, for 12 good years. Na maandiko yanasema akatumia vyote alivyokuwa navyo vikaisha. Watu wao wakamdharau. Na by the way, unajua huyu mama alipokuwa akitokwa na damu, katika desturi ya Kiebrania, Kiyahudi, alikuwa unclean. Mtu wakati ule mtu angetokwa na damu alihesabiwa kuwa ni he is what? Ceremonial au ilikuwa inaitwa nini? Alikuwa ceremonially unclean. Ngumu na nzito, madaktari wakashindwa. Ili alikuwa nao fedha kidogo ikaisha, mali yake yote ikaisha, akabaki yako nini? Na maandiko inasema akasikia habari ya Yesu ambaye alikuwa akipita, na maandiko inasema moyoni mwake akaazimia. Moyoni mwake hakutaka Shida hii yangu itaondoka. Na maandiko inasema akapenya, akapenya kati ya watu, hakutaka kujali vile aliambiwa na vile maandiko inasema alipopenya na alipoguza pinde la Yesu, maandiko inasema damu mara hiyo hiyo ikaacha kutoka, akapona. Yesu akauliza, ni nani aliyeniguza? Yule mama akatokea akitetemeka, hata kina Petro akiuliza, yani Yesu unaweza tuuliza ni nani anakuguza na hapa kuna watu. Yesu alitambua kuna mtu ameniguza. There's somebody who has touched my heart, kwa sababu ya imani alionayo. Leo hii ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba imani yako leo hii iguze Jehova Mungu in the mighty name of Jesus. Hicho ambacho umengojea na kutarajia kwa muda mrefu, Bwana akiachilie, achilie juu ya maisha yako, achilie juu ya jamii yako, achilie sasa in the mighty name of Jesus. Oh, in the name of Jesus, achilie, achilie, ifanye kazi sasa. Uingie kwa miliki yako, umiliki kilicho chako, upokee kilicho chako, utakaa tena Horebu in the name of Jesus. Uinuke kiasi kwa dakika chache, useme nimekataa kukaa Horebu, sitakaa tena Horebu. Uinue kiwango chako cha imani, utengenezwe your mindset, uambie Bwana, ninakataa, sitakaa tena Horebu. My time to be in Horeb imefika mwisho. Fungua kinywa chako, nena na Bwana, keta bosako unachoinua cha imani. Wacha mashaka, wacha mashaka, wacha kujidunisha, wacha kujidharau. Mungu anaweza juu yako, anaweza achilia ndio hiyo ulihitaji, anaweza. Reka bosi kataba in the name of Jesus, anaweza, anaweza. Jiachilie, jiachilie, rekebezeketa kotabaganda riboshe keridabaganda. Uponyaji unaohitaji si yako nayo, umezunguka for a long time na magonjwa maishani mwako, si anaweza Jehova. Ashatabagando ritabaganda, umesumbuka, umaskini umekukalia, tabu na shida imekukalia muda mrefu. Siku na Mungu anatenda, siku na Mungu anafanya, siku na Mungu anabadilisha, siku na Mungu anainua. Hey, shatabagando riboshe. Yes, he is able to do it. Rebaboshata. I feel the move of the power of God in our midst. Hey, Rabosha. Hey, Shatabo, Shekena. Katabaragando. Leo tunamiliki. Tunamiliki, lazima tuondoke. Lazima tuondoke Horebu. Hatutakaa hapo. Lazima tuondoke. Lazima tuondoke. Tunaondoka, tunaondoka. Horebu ya magonjwa, Horebu ya umaskini, Horebu ya kujidharau, Horebu ya kujidunisha, Horebu ya kujikosa. Lazima tuondoke, lazima tuondoke, lazima tuondoke, lazima tuondoke. Yes, lazima tuondoke, lazima tuondoke. Shambole, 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 lazima uondoke. Reka basikada, keta bagando riba, shatabori alidai shata, keta bagando riba bo, shatabagando riba, keta bagando riba. Hey, shilababoshe, hey, shakata. In the name of Jesus. Ribabori akataba. Yes, yolobosha. Mandababori andebosi akeda. Hirobo shekeda. Rebababori andebalukodesheta. Azemolokore nasiaka. Kenenelosu akataba. Abalosu kelelele bosi. Eseli bosi akalina bosi aka. Abalokololosi eke. Shalailolomosi akadabasokota. Ekenelebosia. Ashalabo shilai rekeda. Move, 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 move. Ondoka, ondoka, ondoka kwa hiyo mlima. Toka kwa hiyo mlima. Toka kwa hiyo mlima. Hey! Shilayo roboshita. Toka kwa hiyo mlima. Toka kwa hiyo mlima. Heda bosheke. Heda bosheke. Heda bosheke. Heda bosheke. Heda bosheke.
Shataba. Reka magando ribabo shetaba. Rika maganda. In the name of Jesus. Kirabagando. Shoroko Jesus. Umetukuka. Twakupa heshima na sifa
Zote,
Ee Mungu
umetukuka.
Oh, twakupa heshima na sifa zote. Ee Mungu umetukuka. Twaimba Baba,
Twakupa heshima
na sifa
zote,
Ee Mungu umetukuka. Twaimba tena, twakupa sifa,
twakupa
heshima
na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Nataka kumaliza maombi haya. Simama tu tuombe na wewe. Ninahisi moyoni mwangu kuna vitu Mungu anaachilia. Kuna watu wanaondolewa kwenye shida zingine ziliwakalia sana. Your time to move has come. This is your time to possess your possessions. Ndio ilikuwa ngumu, ilikuwa mlima, imekukalia for a long time, but your time to possess has come. Ndio, your time has come. Your time has come. Shikadabaganda, inua imani yako. Kuna watu Mungu anaingiza kwa sehemu zilizo kubwa sana. Kuna watu Mungu anamiminia mambo makubwa ya kiroho. Kuna watu Mungu anaachilia nguvu kubwa za kiroho, maana wakati wa kumiliki umefika. Heshatabagando, kuna watu wanapokea uponyaji. Your time of healing has come. Your time of healing has come. Your time of healing has come. Kerabosheta ashateri ya baganga, ndio zile nguvu zinatembea hapa, zikufanyie kazi sasa, maana Mungu amekubali nguvu zitembee, zikufanyie tu kazi, zikufanyie kazi, uanze kumiliki, zikufanyie kazi. Heshataba, si Bwana akuingize kwenye miliki yako, si Bwana aachilie hicho kilicho chako, si Bwana aachilie juu ya maisha yako, aiachilie sasa, aiachilie sasa, aiachilie, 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 aiachiliwe. Hey! Shirairabo katarababo shaka, katarababo shaka, Liberete kataba. Handaboshekena. Handaborianterebo. Ribaboriaraba. Vipawa vya Roho Mtakatifu vimeachiliwa. The gift of the Holy Spirit. Kuna watu wanapokezwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapokezwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanapokezwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Hey! Receive. Eshatabaya kataba. Eshatabaya kataba. Eshatabaya kataba. Rekabasokodaba. Rebaboria Rabi. Rebaboria Rabi. Rebaboria Rabi. Rebaboria Rabi. Rebaboria Rabi. Eshatabaya kataba. Hey! Oh my God! The heavens is open. The heavens is open. Mbingu imefunguka. Si Bwana na mwaga. Si Bwana na mwaga. Hicho alicho nacho. Si Bwana anaachilia. Eshatabaganda. Ribosheketaba. Si Bwana anaachilia. Eshereboshika. Eshereboshianda. Rebaya katabagande. Eshatabayando. Oh my God. Nayanderebosheka. Yes. Ah, my God. Thank you, God. Thank you, Jesus. We surrender to you, Jesus. We love you. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. Oh, Shanda. Katabalagando Ribush. Oh, Shalabagande. Thank you, Jesus. Unaweza kufanya, unaweza kutenda
Mambo makubwa zaidi ya niomba,
makubwa zaidi ya tuo. Oh, unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba,
zaidi Baba, unaweza,
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba.
Inua mkono wako tunapomshukuru Bwana. Wewe uketie patakatifu pa patakatifu, jinsi gani twanyenyekea chini ya miguu yako kukuabudu na kukuinulia sifa. Asante kwa kile ambacho umefanya kati yetu. Asante kwa sababu ya kutufungulia mbingu. Asante kwa sababu ya kumimina Roho wako kati yetu na kuachilia nguvu zako zifanye kazi. Asante kwa sababu ya wale umeponya, maana magonjwa hayo hayatawasumbua tena. Asante kwa sababu ya wale umewang'oa katika uzito wa maisha na ugumu, maana hawatawezeka tena. Hawa wanamiliki miliki yao. Asante kwa miliki hiyo ambayo umeachilia juu ya watu wako. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, our Father. We worship you, Jesus. We give you praise, our God. Shikana bagani. Thank you for that anointing. Asante kwa vipawa ambavyo umemimina. Asante kwa baraka ambazo umeachilia. Asante kwa viwango vipya ambavyo umeachilia. Asante kwa upya wa maisha. Oh my God, ambao umeachilia. Shetani.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, God. Our Lord, we thank you. Thank you for your done it. In the name of Jesus. Tunakupa makofi ya shangwe na vigelegele Bwana kwa sababu ya matendo yale na nguvu zile ambazo umeachilia, kwa sababu wewe ni Bwana. We give you praise and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. God bless you. Mungu awatende mema kwa jina la Yesu. You are blessed.